Leo ikiwa ni siku ya 7 ya maonesho ya wakulima Nane Nane, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, tuko hapa. Karibuni katika banda letu lililopo jukwaa kuu la zamani. Tunakukaribisha mwananchi uje usikilize na kupata huduma mbalimbali tunazozitoa katika kituo cha NIMR Mbeya.
Naitwa Dr. Isa Sabi, ni kaimu meneja wa kituo cha NIMR Mbeya. Kituo cha NIMR Mbeya ni moja kati ya vituo 7 vya Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ambayo makao yake yako Dar es Salaam. Sisi kituo chetu kiko hapa mkoa wa Mbeya, lakini tunafanya kazi hasa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, lakini na Tanzania kiujumla. Tumejikita katika tafiti za magonjwa hasa ya kifua kikuu na ukimwi. Katika magonjwa hayo mawili tunafanya tafiti za matibabu ya kifua kikuu, kujaribu kufupisha muda wa kutibu kifua kikuu kutoka miezi 6 ya sasa hadi 4 kwa wagonjwa wenye kifua kikuu cha kawaida. Lakini vile vile tunafanya tafiti za chanjo zitakazowezesha kupata chanjo mpya ya kuzuia ugonjwa wa kifua kikuu. Tunafanya tafiti pia katika tafiti za vipimo, kupata vipimo au vitendanishi bora ambavyo vitakavyorahisisha upimaji na ugunduzi wa kifua kikuu kwa wagonjwa wao wasio wa kifua kikuu, watoto na watu wazima. Tunafanya pia tafiti katika afua mbalimbali katika magonjwa hayo, tukishirikiana hasa na hospitali zinazotuzunguka na watumishi wa afya, lakini na Wizara ya Afya hasa katika programu ya kifua kikuu na programu ya HIV ili kuweza kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini. Tuko katika maonyesho haya ya Nane Nane ili kuweza kuonyesha pia sehemu ya hizo tafiti ambazo tunazifanya, lakini kuelezea umma na mchango wa NIMR katika kukuza na kuhamasisha tafiti, lakini vile vile namna ambayo tafiti zetu zinaboresha utoaji wa huduma ya afya nchini.
Kwa jina naitwa Dr. Lucas Maganga, ni daktari kwa taaluma, lakini vile vile ni mtafiti katika taasisi yetu ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Katika maonesho haya ya Nane Nane, sisi kama taasisi tunatoa huduma mbalimbali. Tumekuwepo hapa tangu tarehe 1 mwezi wa 8, na huduma tunazozitoa hapa ni huduma za mkoba kwa jamii. Huduma hizi ni pamoja na upimaji wa afya, yaani upimaji wa virusi vya ukimwi, lakini vile vile tunatoa huduma ya kuunganisha wale waliopatikana na maambukizi ya VVU katika vituo vyetu vya huduma vinavyopatikana katika maeneo ya jirani. Lakini vile vile wale ambao wameonekana hawana maambukizi tunawapa ushauri waendelee kubakia katika hali hiyo. Mbali na huduma hizi, tunazo huduma zingine tunazozitoa. Huduma tunazozitoa zingine ni pamoja na elimu pamoja na upimaji wa kifua kikuu. Tunatoa huduma ya upimaji wa saratani ya shingo ya uzazi pamoja na elimu kuhusiana na saratani ya shingo ya uzazi. Vile vile tunatoa huduma ya upimaji na elimu kuhusiana na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya ngono, lakini vile vile pamoja na huduma mbalimbali za magonjwa yasiyoambukiza. Tunatoa huduma ya upimaji wa shinikizo la damu, tunatoa huduma ya upimaji wa kisukari pamoja na magonjwa mengine. Lakini vile vile tunayo maabara ambayo inatembea. Huduma zote hizi tunazosema zinapatikana katika banda hili, vile vile zinapatikana katika maabara yetu inayotembea. Ndani ya maabara hii zipo mashine mbalimbali ambazo zinaweza kupima magonjwa yote haya. Tumeona katika maadhimisho haya uitikio mkubwa sana wa wananchi. Kwa kweli tunafurahi, wananchi tunawahimiza huduma hizi tunazotoa bure waendelee kuja. Tuna siku ya leo na siku ya kesho, na hata baada ya hapa tutaendelea kutoa huduma hizi kwa kushirikiana na halmashauri za miji pamoja na wilaya, lakini vile vile kwa kushirikiana na wafadhili wetu wa PEPFAR. Ndugu wananchi, karibuni sana kwa ajili ya kupata huduma hizi za upimaji wa afya. Asanteni.
Kwa hayo machache, na napenda pia kutoa shukrani kwa jamii ya Mbeya kiujumla, wananchi ambao wanajitolea kushiriki katika tafiti zetu, pia na tunafanya nao kwa karibu sana. Ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, lakini vile vile na mikoa inayotuzunguka kwa ushirikiano ambao wanatupatia katika kufanya tafiti zetu hizi pia. Tunatoa shukrani pia kwa Wizara ya Afya na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiujumla, ambao pamoja na ufadhili pia wameweza kutokea mazingira wezeshi ya sisi kuweza kufanya tafiti kama kituo, lakini vile vile kama taasisi kiujumla. Asante sana, kazi iendelee.